Ni furaha iliyoje mtazamaji kujiunga nawe tena katika Darubini. Hujambo na karibu. Mimi ni Ben Chumba.
Nami mtazamaji Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Lucy Mwaura.
Na mtazamaji, tunaanza na taarifa kuu ambapo tunaripoti kwamba Kenya na Somalia zitafungua tena mipaka baina yazo baada ya kufungwa kwa miaka 12.
Na nchi hizi pia zimekubaliana kulegeza masharti ya visa na kushughulikia changamoto za kiusalama zinazokumba kanda hii.
Mtazamaji, maeneo ya mipakani ya Mandera, Kiunga ya Ras Kamboni yaliyofungwa kufuatia kuathiri kwa visa vya utovu wa usalama.
Kenya na Somalia katika muda wa siku 90 zijazo zitaanzisha shughuli ya kufungua kwa awamu mipaka baina yazo ili kurahisisha usafiri wa watu na bidhaa. Nchi hizi kwa zaidi ya mwongo mmoja zimefunga mipaka ya Mandera, Kiunga na Ras Kamboni. Hata hivyo, mkataba umeafikiwa kuanzisha usafiri baina ya mipaka hiyo, huku pia masharti ya kuwasilisha maombi ya visa yakilegezwa baina ya raia wa nchi hizi jirani.
We are also in the process of relooking at a possibility of also adding a fourth border point, which will give an entry point into Somalia from the Kenyan side in Wajir County.
By working together and leveraging our historical, linguistic, and bilateral ties between our two countries, citizens of both Somalia and Kenya can enjoy enhanced food security, improved infrastructure, increased exchange of goods and services, and overall sustainable, long-lasting peace.
Mashauriano na maafisa wa ngazi za juu wa serikali za nchi hizi mbili yaliandaliwa leo pia yaliamua kuchukua hatua za pamoja kukabiliana na changamoto za kiusalama zinazokumba nchi hizi mbili.
Deliberations noted the need to enhance cooperation and partnership between our two brotherly neighboring countries, purpose to address the challenges to foster regional integration.
The cross-border challenges experienced by communities on both sides of the common border are too complex for one country to address. Borderlands communities face numerous challenges, including insecurity, recurrent droughts, human trafficking, illegal trade, and transnational crimes.
Ufanisi huo wa kidiplomasia ni miongoni mwa misururu wa juhudi za kurejesha uhusiano wa kawaida baina ya nchi hizi mbili katika muda wa mwongo mmoja uliopita.
Sana sana ile boda tunahitaji sana ni ya Somalia. Shauri sasa barabara imefunguka huko bani ya Kenya, Nairobi, vitu yatoka ni kidogo. Ile vitu tunategemea sana ni kitu somo kutoka Somalia.
Watufungulie boda angalau tupate sukari sishukwe, unga zishuke, chakula yote ishuke.
Ingawa Kenya na Somalia zimekuwa zikishirikiana katika vita dhidi ya kundi la Al-Shabaab, mizozo ya mpakani na baharini imetisha kusambaratisha uhusiano baina ya nchi hizi mbili jirani. Yusuf Fara, Darubini.